Sasa hivi ukisikia demokrasia unaiona kama unajikuta inakuwa ina pande mbili. Ina wanayo, kuna wanaoipigania na kama kuna ambao wanaiminya kidogo isitokelezee. Tulifikaje huku? Kwa sababu tunaambiwa mwanzo wake ulikuwa ni makubaliano, si ndio? Yaani mwanzo wa demokrasia ni kundi moja, mlikuwa pamoja, wote tulikuwa pamoja. Yaani hapo zamani za kale wote tulikuwa pamoja. Lakini huku kwenye kuitekeleza hii demokrasia unakuta kuna kundi linalosukuma na kuna kundi linalozuia. Tumefikaje hapa? Tuanze na askofu. Umelielewa lakini swali langu?
Nimelielewa. Ni kweli hata hapa katika mkutano huu wa demokrasia barani Afrika tofauti hiyo inaonekana wazi. Ukiwasikiliza wazee wetu hao waliostaafu wanapoongea juu ya demokrasia, pamoja na kwamba wako madarakani tena, lakini utasikia mahali fulani wanapiga kona, wanaanza kuzungumzia habari ya mipaka ya demokrasia, demokrasia yenye mipaka, kuangalia mazingira na kadhalika na kadhalika. Lakini ukiwasikia wachechemuzi ambao wametoka nchi karibu 46 barani Afrika, ukisikia lugha wanayoitumia na lugha wanayoitumia viongozi waliostaafu, unakiona hicho unachokizungumzia, unaona makundi mawili.
Unaona makundi mawili.
Kwa hiyo ukiwa madarakani unazungumza lugha ya demokrasia yenye mipaka. Kabla hujaingia madarakani, kama alivyokipanya, unazungumzia demokrasia huru isiyokuwa na mipaka, ambayo ni demokrasia ambayo ni universal, ni ya mahali pote.
Isiyo na mipaka.
Na kwa namna pekee labda hapa ni mshukuru pia rais mstaafu wa kwetu Kikwete. Juzi tukiwa pale Grand Meliá alizungumzia habari ya udikteta.
Ndio.
Akasema udikteta ni udikteta. Hakuna cha udikteta benevolent au udikteta baridi au moto. Udikteta ni nini?
Udikteta.
Ningetamani hata demokrasia iwe demokrasia, isiwe ni demokrasia yenye mipaka, yenye minyororo, yenye rangi. Demokrasia ni demokrasia. Tunazungumzia habari ya ushirikishwaji mpana, habari ya utumishi, kiongozi unakuwa mtumishi sio mtumikiwa, na habari ya kuheshimu haki za binadamu, kuheshimu utawala wa sheria, kuheshimu chaguzi za haki na huru, kuheshimu kwamba haki za watu haziwezi kuuzwa wala kununuliwa. Ndio demokrasia. Lakini ukianza kuingiza habari ya mipaka, mipaka anaiweka nani? Hata hii habari ya kukosoana, tumesikia lugha za watu kwamba kiongozi anataka akosolewe kwa lugha anayoitaka yeye. Yaani nataka ndio unikosoe, lakini ukitaka kunikosoa useme hivi na hivi.
Unistahi.
Useme hivi na hivi. Nadhani hapa kuna mjadala wa kuzungumza kuhusiana na swali ulilolisema, lakini mimi nadhani kinachoharibu makubaliano ya uanzishwaji wa demokrasia kama njia ya kutawala, kinacholeta tofauti ni hilo tabaka tawala ambalo linachagua litawaleje badala ya watawaliwa kuchagua watawaliweje.
Haya, kabla kwenye maneno yako nimepata swali, lakini natamani pia dada Fatma utuambie na wewe mtazamo wako ukoje. Tunasema asili ya demokrasia mlikuwa wote pamoja. Tumefundishwa kwamba mnakubaliana kwenye utaratibu, wote mnakuwa timu moja, lakini baadaye yanaibuka makundi mawili.
Yes, kwa sababu ukisha kuwa okay, tunaanza sote timu moja, hakuna rais, hakuna waziri, hakuna mtu tumempa power yoyote, Alafu tunakubaliana mfumo fulani.
Ndio.
Kwenye huo mfumo tunasema kwamba sisi ndio tutachagua wewe uwe mwakilishi wetu, utusaidie, uendeshe mambo yetu, na wewe utachagua timu yako ya kukusaidia
Kwa muda maalum.
kwa muda maalum. Tukisha kumchagua tu anatubadilika. This is the problem. Alafu anatuambia sisi, sasa lakini uhuru wenu una mipaka, kwa sababu Yeye anataka kutuambia sisi uhuru wetu sisi una mipaka, lakini power yake yeye haina mpaka. This is not acceptable.
Kwa nini wanabadilika
Nilivyoanza kwanza nilikuambia kwamba ni saikolojia ya binadamu, ni hulka ya binadamu, sote tuko hivyo.
ya binadamu wote?
We are selfish creatures. Tumeelewana, eh? Na ndio maana muhimu kuweka mifumo. Tukisha kuelewa kama binadamu ni dhaifu, binadamu ni selfish, nature yetu ni selfish, na tukishapewa power inatucorrupt na tunataka kuihodhi ile power, ndio tunaanza kuweka mifumo thabiti kucontrol nature yetu ilokuwa haiwezi kujicontrol wenyewe.
Baba Askofu, nikikufuata nataka nikuambie jambo ambalo hujafanya sawa, alafu ndani ya maneno ya kukuambia hujafanya sawa na kukejeli na kutweza na kukubagaza. Umeelewa eh? Ndio, hujafanya sawa, kuna jambo umelikosea, lakini jinsi ninavyokuendea na utweza utu wako, thamani yako naishusha, nikitumia fimbo ya uhuru niliyokuwa nao wa kuzungumza. Utajisikiaje
Oh, najisikia vibaya kama binadamu, ninajisikia vibaya, lakini pia kwa sababu Mungu wetu ni tajiri, ana watu wa aina zote, wapumbavu wote unaowaona hawa Mungu kawaumba, wajinga wote hawa Mungu kawaumba, wote ni watu wa Mungu hawa.
kama binadamu?
Mungu ni tajiri wa watu, hajawahi kuwa maskini wa watu. Itakuwa ajabu sana ukiishi kwa kutegemea watu wote wana hekima sawa, wana akili sawa, na ni hawa hawa waliopiga kura kuchagua. Yani wapumbavu wanakuchagua wewe mwenye hekima,
Na kura zao ulikuwa unazitafuta kweli?
unazitafuta kweli.
Kwa hiyo unajua kwamba kuna kura za wapumbavu pia.
Za wapumbavu zimo, za wajinga zimo. Kwa hiyo utajipa tabu sana ukifikiri watu wote hawa wana akili sawa, wana hekima sawa, wana makuzi sawa. Ukishakuwa kiongozi ujue watu wote hawa ni watu wako. Kwa hiyo wapumbavu wa kukosoa kwa kukutweza watakuwepo. Kwa hiyo kipimo kimojawapo cha kiongozi ni ustahimilivu, wa kustahimili.
Uwezo wa kustahimili. Marhaba. Kwa hiyo unakubali kwamba utaumia, maana
Ya. Ni sehemu ya gharama actually. Ni sehemu ya gharama ya kuwa kiongozi. Kuna baadhi ya mambo ukisha kuwa kiongozi unapoteza haki. Unapoteza haki ya kulalamika, wewe unakuwa ni wa kulalamikiwa. Unapoteza haki ya kutweza. Kiongozi akikutweza wewe ni kosa, lakini wewe ukimtweza kiongozi sio kosa.
Sio kosa.
Fatma.
I'll give an example. Ukiwa jikoni we mpishi, kuna moto pale, utaungua tu. Kuna siku utaungua. Na kama hutaki kuungua ukiwa usipike.
Toka jikoni.
Toka jikoni. Get out of the kitchen.
If you can't stand the heat,
Get out of the kitchen.
Get out of the kitchen. Get out of here.
Get out of the kitchen.
Get out of the kitchen.